Unaona maisha kisiku pale vile, furahia kampani yako na furahia vyote vyoko wafanya. Unako kile kitu mwa nimekiaona na inabidi nikisemea yako, inabidi nikiongelee. Iko hivi. Unaona kama unapenda fanya kitu, uko na zile atuzo uko nazo, bile vinapenda vikuwe bianze pale vya kwenye huko ubifanye, usikuwe na limite ya kitu fulani, wewe fanya vyote unaweza fanya juu ile saa ile rêve Mungu alikupatia ile wazo jikazo ifanye juu, usiangalie fulani afaa mzuri ko mtu mweko mkali mwake, hapana. Wewe fanya kile kitu yote unaweza. Acha nikupatie mfano. Unaona ukiingia mu monde ya foot, hmm? Mu monde ya foot utakuta ko mtu mwenye ni mkali kucheza ka, utakuta Cristiano, utakuta Messi, utakuta Ronaldo and you are going to find Messi. Unasikia? Ukienda mu football utakuta Mark Jordan, hmm? Utamkuta iko mule vile. Ukienda mukabumbu, ukienda mu nani musoka utakuta vingine bakali. Tukienda muziki utakuta Michael Jackson, hmm? Hip hop utakuta Tupac, utakuta bashafa vikubwa, utakuta Chris Brown, utakuta ukienda kwetu kwa Uswahili utakuta Diamond, utakuta na wengine. Unasikia? Sasa we ile siku nakutilia barrière usifanye kitu. Unasikia? Ukienda motivation utakuta Eric Thomas, hmm? Utakuta Jim Rohn, Napoleon Hill, bale bote utabakuta. Sasa we kama unasema utafaa vyako, we fanya vyako. Juu bale kwenao walifaa vile, kuta vingine viko bakali zaidi yao. Me bakafanya tu. Jikaze weke blueprint, maana utie fingerprint yako kwa kila kitu tu kwafanya. Nasikia? Wewe usiogope, vitakuwa hivi, utafaulu, utashindwa. We tia vyote vizuri vibaya, ile njo kuwa human, kwa partie ya binadamu. Kitia vizuri sa vile vibaya, vile itakuwa vinakusaidia. Unasikia? Meo jikaze upase action kwa kile kitu yote unataka fanya. Ukifanya ukuwe hauna matu, ukuwe na matu ya maana ukifanya. Juu watu wanaonaka tu vile bevisha kuwa batu wabangaikie background yako, unatoka wapi, uko wapi, ujue ni a kila watu wote wanahitaji tu wapate kitu itawasaidia kusuluhisha matatizo yao. Ndio kwa maana gisi uko pale vile, jitahidi ufanye vyote vinaweza fanya, jikubali juu kila kitu yote inawezekana. Njoo ile, unasikia, wifaa vyote vinaweza kufanya, ile itakuwa kusaidia na usikuwe na limitation kwa vyote vinataka kufanya. Unaona mwi maisha kisi tunaishi kwa watu wanonaka juu ya familia, batu wanamzunguruka, batu weko navo, anapenda ashimamishe vile vyote vyeko afanya. Hapana, mewe kama ushakuwa na kitu ya kufaa kifanye juu ukifanyizie mwingine mtu unafaa juu yako, unajue ukuwe na wazo, siku ndatoka kitu gani ndacha sa legacy ile nayo inapasha kuwa kitu solo, inapasha kuwa nayo kila siku. Ndio maana usijizuie juu usisema sasa juu fulani anichekea, juu fulani anineglige, basi ule sio unalalaka unalanyi naye soko na wazo iko apita mwakili yako mnakuwa mpo apita nyi naye. Hapana, ndio kwa maana jitahidi ufanye vitu vyote unaweza fanya, hayakuwa retard na hayakuwa baadaye, ni kufanya saa juu muda wako uiprofite na gisi huko pale kwenye huko, kila kitu yote kwa fanya, profite muda wako na utaona gisi kila kitu yote itenda kubadilika. Jitahidi wazo yote uko nayo uimettre mu action, na ile Mungu atatubariki. Tukutane tena mwingine chronique wa jikazo, follow, like, comment, subscribe na ushare na ndugu fulani kwa hii message. Najua Mungu atatusaidia, kila kitu kitenda kuwa bomba. Mungu abariki. Thanks.